Ningependa kuambia watu wa Mungu ambao wanaisikia sauti yangu, ningeomba muwe
Yes, watu wangu, ni mimi hapa mtumishi wenyu Charles. Venye niliagizwa last week kukuja kutafuta Melissa. Mkiona hapa nishafika mahali nilikuwa nimeambiwa. Hapa ni mto, ni mto ingine kubwa sana, nimetembea, lakini najua with God everything kwanga possible, na huwa sijachoka. So hata venye na feel, mkiona hapa ni mto ingine kubwa sana, lakini nashangaa nitawakuta wapi, lakini vile tu niliambiwa, najua vizuri ako tu hapa, wako tu hapa juu venye na feel, I just feel like nasikia hiyo kuna hiyo pepo yenye inaniambia watume wako hapa, na venye niliagizwa ni wawili, na mimi niko na imani ya kwamba naenda kuwapata. So msikuwe na wasiwasi wale wenye wameshinda kuuliza Melissa, niko na imani ya kwamba leo Melissa nitampata, kwa sababu hakuna ile siku yenye Mungu amewahi niwacha. Hakuna ile siku Mungu amewahi niwacha. Sasa nitaendelea tu kutembea ingawa sijui mahali wako Mungu wangu. Jesus Christ. Jesus Christ. Lakini venye na feel, watu wangu, venye na feel kana kwamba there is presence of a Holy Spirit where I am. There is a presence of God na feel kuna venye na feel. Sasa nitatembea kuenda hii side niangalie, tunaweza enda huku kidogo niangalie kama wanaweza patikana, but msiwe na shaka, msiwe na shaka. Hii inaweza nimaliza hiyo. We. Imekuwa safari ndefu, imekuwa safari ndefu sana, lakini niko na matumaini ya kwamba takuja kuwapata. Hapa naye kuna hapo hawayuko, hapo hakuna, hapo hakuna, lakini mimi niko sure. And let me tell you my people, ukiwa unaamini ya kwamba Mungu anaweza yote, Mungu atakutendea, kwa sababu imekuwa muda mrefu, na mnakumbuka nikiagizwa ya kwamba niende kwa mto nitakuja kuwapata. Ndio hii mimi niko kwa mto hapa, sijui niende ile side ingine juu hapa naye sijawaona vile. Ukiona tu matunda, matunda ziko hapa, wenye wanataka matunda hizi matunda ni mzuri, sijui hii inaitwa aje. Hizi ni matunda ziko kwa mto. Mto ziko na vitu mzuri mzuri, by the way, yote ni Mungu ndio alizileta. Hapo sijaona kitu. Niko na hope na niko na imani ya kwamba nitaenda kuwatafuta. Mnakumbuka hata wakati watu wa Israeli walikuwa katika vichaka wilderness, hawakujua mahali wanaenda, lakini they were being directed by the Holy Spirit, na walikuwa wanatembea kila wakati, hata wako wanakula. By then niko njaa, mlikataa hata kuninunulia food, lakini ni sawa. Mlikataa kuninunulia food, lakini sina shaka hata kidogo, sina shaka na najua nitaendelea na nitaendelea kuwatafuta venye tu watu wa Israeli. Watu wangu sinaumia huku venye tu nilikuwa nawaambia watu wa Israeli walikuwa wanateseka, waende wapi, sijui waende side gani, lakini they were being directed by the Holy Spirit of God. Ndivyo hivyo venye tu niliagizwa mimi pia, hata kama sijui mahali naenda, lakini najua ya kwamba God is always there with me, na niko na matumaini hata iwe milima na mabonde, Mungu wangu hatawahi kuniacha. He?
Hii inaweza dunga mtu, wacha ikue hivi ndo niweze kupita. Haya ya ya ya, wacha nivunje hii ndo niweze kupita. Guys, mkuwe na shaka, niko na imani ya kwamba leo Melissa atapatikana na hii jambo tutamaliza. Kwa wale wenye tulisoma majina yao ikiwa kwa chupa, pia msichoke kuomba, pia msichoke kuomba. Hii ni kichaka tupu hapa, sijaona kitu. Hii ni kichaka tupu kabisa. Mambo ya waganga ni ngumu sana. Unajua sisi wana Kristo tunapigwa na maneno za binadamu, bado tunaendelea kupigwa na waganga. Yani hawataki ile mema ifanyike, hawataki ile mema itufanyikie. Lakini sisi kama binadamu tuko na imani ya kwamba tutaweza na tutaweza kuwafikia. Sijachoka bado, sijachoka, lakini nina matumaini ya kwamba itakuja kuwa sawa. Itakuja kuwa sawa. Nina matumaini ya kwamba, sijui kama nimedungwa, watu wangu, nimedungwa. Nimedungwa lakini sio sana. Nimedungwa. Bado hatujachoka. Sijui ni tuende aje, sijui. But I feel there is presence of Holy Spirit around. I just feel there is presence. Guys.
Charles,
Guys, mmesikia hiyo? Mnasikia hiyo? Niliwaambia
Charles,
ndio mtume.
Nyonyo,
Naitwa wapi Mungu wangu? Mtume sikuoni.
njoo mara moja nikupe adhabu.
Mtume ninaku Guys.
Charles,
Guys, nimefika. Ndio mtume.
sema tu guys, guys, guys. Nyamaza. Njoo hapa uniambie mbona umechelewa. Mbona umechelewa? Nilikwambia uchukue siku ngapi kumwokoa Melissa?
Mtume ulisema siku moja.
Na hii ni siku ya ngapi?
Mtume ni siku kama 5.
I'm disappointed in you.
Mtume sio kupenda kwangu.
Nitakucharaza. Wacha kuniambia sikupenda kwako, ni kupenda kwa nani?
Mtume, nimekuwa na safari ndefu, alafu ulijua nimekuwa kwa hii janga peke yangu. Tafadhali.
Wacha kuwa na imani finyu.
Ndio mtume.
Fuata sheria.
Ndio mtume.
Sheria ya mitume na malaika wapaswa kufuata. Sasa je, angeangamia? Imetupasa clone aje hapa. Clone ameshinda hapa kwa ajili ya Melissa.
Ndio mtume.
Clone amekuwa hapa siku 2 mfululizo.
Ndio.
Wewe uko kule unatembea tu, alafu unaniambia sikupenda kwako.
Mtume, nimeshakosa mbele ya Mungu.
Sawa.
Basi kwa kuwa umeweza kuwasili mahali hapa, dada huyu amekuwa kwenye maumivu ambayo kama sio uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi dada huyu angekuwa ashaiaga dunia. Lakini kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu na kupitia kazi yake Mwenyezi Mungu, kwamba dada huyu alichaguliwa kuifanya kazi ya Mungu, na ndiyo maana mpaka muda huu yuko Hai ni kwa sababu Mungu hawezi kumwacha na Mungu hawezi kumsahau. Ndugu Charles,
Ndiyo mtume.
makosa yako ni wewe kutokuwa na imani tosha.
Ndiyo mtume.
Uliambiwa ya kwamba uje haraka iwezekanavyo. Je, tutuambia ni nini na ambacho ulikuwa ukifanya?
Clone, sio kupenda kwangu.
Basi ni kupenda kwa nani?
Nishakosa kwa mbele ya Mungu. Safari ilikuwa ndefu. Sikukuwa na uwezo. Fedha ambazo nilikuwa nazo nilitumia. Nilikuwa natembea mguuni ili niweze kufika mahali hapa.
Basi yatosha. Dada huyu jinsi unamtazama, mwili wake umejaa damu tupu. Ningeomba aweze kupelekwa kwenye matibabu.
Ndiyo clone.
Msipompeleka kwenye matibabu, hapo hapo ataiaga dunia. Mjikakamue muone ni jinsi gani na ambavyo dada huyu ataweza kupata matibabu, kwa sababu daktari anatibu, lakini Mungu ndiye na ambaye anaponya. Jinsi na ambavyo mtume amewaambia ya kwamba inafaa mjue ni kazi gani na ambayo imeweza kuwaleta mahali hapa. Mimi sipendi mzaha, maana ukileta mzaha kwenye kazi, hapo mtapokea viboko.
Sitaweka tena mzaha clone.
Basi kwa muda huu msiwe na wasiwasi, maana Mwenyezi Mungu yuko nanyi katika safari yako. Wewe kuweza kufika hapa ni Mwenyezi Mungu na ndiye ambaye amekuwezesha wewe kufika mahali hapa kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu. Dada huyu ningeomba mfanye juu chini na mjue ni jinsi gani ambayo dada huyu ataweza kufika kwenye hospitalini na kupata matibabu zaidi. Kitu cha kwanza,
Ndiyo clone.
kwa sasa hivi amepoteza damu nyingi na anahitaji damu. Basi mjue ni jinsi gani mtaweza kupata damu yake ambayo inaendana na mwili wake ili aweze kupewa damu. Jambo la kwanza.
Ndiyo clone.
Hivi sasa ameweza kupoteza fahamu, lakini yuko hai. Ni damu peke yake ndiyo na ambayo hana. Basi msichelewe, sababu mkichelewa mtamkosa. Nami nimetumia nguvu nyingi sana ili kuweza kumrejesha na kumleta mahali hapa tukiwa na mtume. Kazi na ambayo tumefanya ni kazi kubwa sana. Mtume,
No.
jinsi na ambavyo kijana huyu amewasili, ningependa umwambie masharti gani na ambayo inafaa fuate kabla hajachukua mwili huu wa dada.
No. Charles.
Ndiyo mtume.
Kuna masharti unapaswa kufuata na lazima uyafuate kabla ya kuchukua mwili wa dada huyu. Na ukimchukua usimpeleke nyumbani, hakikisha amepata matibabu kwanza. Sasa utasema sala ya Bwana kwanza, umshukuru Mungu kwa ajili ya kumlinda.
Ndiyo mtume.
Kisha utatoa sadaka ya shukrani. Una swali?
Ndiyo mtume, nina swali.
Uliza, maana naona moyo wako una wasiwasi.
Mtume, swali yangu ni hivi. Anafaa kuongezwa damu. Kwa safari yangu nimetumia hela zote. Ningewaomba venye mnaweza nisaidia, hata kama nikiita wafuasi wangu ili waweze kutusaidia kwa hili janga, ili niweze kupata fedha. Akiwa pale hospitalini, nije munisaidie nipate fedha ili niende nilipe pale.
Ondoa wasiwasi. Ni vizuri umeshaongea mbele ya mtume na clone. Tumesikia malaika wa Bwana, mitume wako juu, mbele na nyuma yako. Watu wengi wanasikia sauti hii, hata wasiokuwepo hapa. Hii ndiyo neno la Bwana. Saidieni wasiojiweza, nami nitawasaidia matatizo yenu, asema Bwana. Charles,
Ndiyo mtume.
I'm watching. Malaika wanatazama. Ongea na wafuasi watakao kusaidia. Bwana Mungu anawaona. Yeyote aliye na tatizo anahitaji aweze kutatuliwa, amsaidie dada Melissa kwanza, kisha mimi mtume Elius, mtume wa vita, tutapigana vita vyake, tutamtetea. Mbona kama una shauku, una swali lingine?
Ndiyo mtume. Nina swali kwa mtume Clone. Nimeambiwa kabla nichukue Melissa hapa ninafaa kuomba. Kuna masharti ingine tena nafaa kufanya kabla nimtoe hapa?
La, jinsi na ambavyo mtume amekwambia hivyo hivyo, fuata masharti yake, maana usipofanya hivyo basi yatakayotokea ni makubwa na ni mabaya sana. Mtume amekwambia fuate masharti yake, na kumbuka, usipofuata masharti ya mtume ni kumaanisha hamuheshimu Mwenyezi Mungu, kwa sababu uwepo wetu sisi hapa ni Mungu ametutuma. Au unadhani hii ni kazi yake shetani?
Hapana Clone.
Unadhani ni binadamu ndio ametutuma hapa?
Hapana.
Basi hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na kazi ya Mwenyezi Mungu haitaki mzaha, na kazi ya Mwenyezi Mungu lazima ujitolee.
Basi ningependa kuambia watu wa Mungu ambao wanaisikia sauti yangu, ningeomba muweze kuungana pamoja kwa ajili kuweza kusaidia dada huyu. Sisi wote, nyinyi wote ni binadamu, na binadamu wanataka kukumbushwa. Basi nawakumbusha kwa mida hii ya kwamba dada huyu anahitaji kuelekea hospitalini na nyinyi ndiyo wazazi wake. Nyinyi kama wazazi ambao wananisikiza katika mida hii, basi wazazi, ningependa niwaambie hivi ya kwamba huyu ni mtoto wenu, muweze kumsaidia jinsi takavyo. Basi ndugu Charles,
Ndiyo clone.
ni wakati wako kuweza kumchukua na kuondoka naye.
Ndiyo.
Sisi nastahili tuweze kurudi milimani kwa maombi zaidi na kujua ni wapi kunahitajika usaidizi ili tuende. Sasa hivi ni mida wa sisi kuondoka. Tawaacha mjue jinsi gani mtakavyochukua dada huyu na kumpeleka aweze kupata matibabu zaidi.
Asante clone kwa usaidizi wako, na nashukuru Mungu sana kwa hili janga. Imekuwa muda mrefu, lakini kwa hivi sasa nina imani ya kwamba Mungu anaweza tenda yote. Nimekuwa nikizunguka huku na pale, lakini Mungu ametimiza. Asanteni sana.
Tume,
Nitafanya vile ambavyo nimeambiwa.
ningeomba tuondoke.
Naam.
Basi sisi tunaondoka, ila baki mkijua ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kitafanyika. Bora uwe na imani kwamba atapona.